Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nitakupa faida hii ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuifanye, na insha Allah ukiifanya, ndugu yangu Muislamu, kupitia mafundisho ya Mtume na hadithi zake, basi utafanikiwa sana katika mambo yako. Hadithi inasema, wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu ameradhi, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yakul shay'an, mtu ambaye akiamka asubuhi akiwa hajala kitu, hata tatlua shamsu, mpaka jua lilipochomoza. Yani kama umeamka asubuhi mwenyewe salatul fajiri ushaswali, ukawa hujala kitu chochote mpaka jua linachomoza, hujatia chochote mdomoni. Fayusalli rakaataini, kisha mtu huyo akaswali rakaa mbili. Fi kulli rakaatin bifatihatil kitab marratan, kwa kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja, wal muawadhataini, na ukasoma muawadhataini, yani Falaq na Nas. Basi mtu huyo akifanya hivyo tu, ghufirat lahu dhunubu 40 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake ya muda wa miaka 40. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asubuhi unapoamka mapema, kabla ya kula chochote pale baada alfajiri mpaka jua lilipochomoza, ukawa hujatia chochote mdomoni mwako, jua likichomoza tu pale ukaswali rakaa mbili, salatul ishraq zinaitwa rakaa mbili hizo. Rakaa ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Rakaa ya pili ukasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja, kisha ukaswali kama kawaida, ukakaa tahiyatu, ukatoa salamu. Mtume anasema ghufirat lahu, anasema ghufira lahu, anasamehewa mtu huyo dhunubahu, madhambi yake 40 sana, madhambi aliyofanya kwa muda wa miaka 40. Kwa ndugu yangu Muislamu, swala hii unatakiwa uiswali asubuhi tu baada ya jua kuchomoza. Utaiswali vipi? Namna ya kuswali utaswali hivi: ukishatia nia yako utaelekea kibla mwenyewe, ukishatia udhu wako elekea kibla. Ukishaelekea kibla, tia nia hii, nawaitu usalli rakaataini salatul ishraq lillahi taala, Allahu akbar, unafunga sala yako. Nawaitu usalli rakaataini salatul ishraq au sunnatul ishraq lillahi taala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako pale, raka yako ya kwanza utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, kisha utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara moja moja mpaka mwisho. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na utasoma qul a'udhu birabbin nasi mara moja mpaka mwisho. Kwa raka mbili alhamdu mara moja raka ya kwanza na falaq moja. Raka ya pili alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nasi mara moja. Ukifanya hivyo ukakaa tahiyatu kama kawaida, ukatoa ukasoma tahiyatu ukatoa salamu, Mtume Muhammad anasema Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 40 iliyopita nyuma. Fanya hivyo siku moja tu, kesho asubuhi fanya hivyo insha Allah. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayapa ambayo yapo kwenye kitabu chetu hiki na tunayasoma. Kwa swala hii insha Allah, rakaa mbili hizi nenda kazi swali, kwa uwezo wa Allah atakusamehe madhambi yako ya muda wa miaka 40 inshallah. Ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp, nitumie SMS tu kwa namba hizi 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. 0777 79 93 59. Uunge kwenye grupu langu la WhatsApp upate faida kama hizi inshallah. Rakaa mbili hizi nenda kazi swali, kwa sababu ukiswali rakaa mbili hizi Allah atakusamehe madhambi yako yote ya miaka 40. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.